Lazima tulinde taswira za taasisi zetu. Lazima tuwe na mawasiliano mazuri na vyombo mbalimbali ili kuongeza wigo wa kusambaza habari. Tutumie nafasi zetu kuwaunganisha Watanzania wote. Ni jambo la msingi sana hilo. Wakati mwingine ukipata taarifa tu ambayo unaiona moja kwa ndani na taswira ya haiendani na taswira ya malezi yetu kama Watanzania, unakuwa wa kwanza kuichuja. Kwa mfano, kimeshafika kizazi ambacho kinaweza kutukana askofu, kinatukana mufti, kinatukana shehe, kinatukana rais, kinatukana mzee. Alafu kitu cha aina hiyo na sisi waelimisha umma tunakicommunicate. Hii haihitaji waziri kuingilia, inachujwa tu kwamba hii haifai. Kwa sababu wewe unaweza ukamwona mufti ni ukamuita jina lolote lile, ukamwona askofu ukamuita jina lolote lile, ukampa tusi lolote lile, lakini wale anaowaongoza wao wanamuita baba. Umetukana baba yao. Kwa hiyo huo ndo mgogoro unaoanzisha ndani ya jamii, tukana baba yao. We mtu akimtukana baba yako unajisikiaje? Unampelekea zawadi? Au we mtu akikutukana mbele ya watoto wako? Kwa hiyo sisi waelimisha jamii twendeni tuirudishe jamii yetu kwenye msingi huo wa kuheshimiana, kupendana, kuvumiliana. Anaweza akawa amesema jambo wewe usilolipenda, basi mpe heshima yake kwa sababu ya Utanzania wetu. Katika kuandaa makala na vipindi kuhusu hatua mbalimbali za maendeleo, ni muhimu kuelewa dunia ya sasa. Wigo wa mawasiliano umeongezeka kutoka kwenye televisheni na redio pekee hadi kwenda kwenye mitandao ya kijamii ambayo watumiaji wake wengi ni vijana. Hivyo, ili kuwafikia vijana na hadhira ya aina hiyo, ni muhimu kuwashirikisha vijana katika utengenezaji wa maudhui hayo. Kumbukeni kuwa vijana ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii. Tusipowafikia kwa lugha wanayoielewa, tutawaacha mikononi mwa watoa taarifa zisizo rasmi, zisizo sahihi na maudhui yenye changamoto kuhusiana na utu wetu, heshima ya wanadamu pamoja na utamaduni wa Kitanzania. Lazima tuwe na mkakati kwamba kundi hilo na lenyewe wapate taarifa zilizo sahihi na tena wafurahie kuzipata taarifa hizo. Wafurahie kuzipata taarifa hizo. Napoelekea kumalizia, nisisitize tena, hatuna taifa lingine kama mlivyoweka kwenye kauli mbiu yetu ya leo katika tukio hili la leo. Twendeni tukawe kiungo kwa Watanzania wote kujivunia nchi yao na kujisikia fahari na nchi yao na kuwafanya wawe walinzi wa rasilimali za taifa letu. Kila maofisa mnapopata fursa, tutumie fursa kutangaza mafanikio ya nchi yetu yaliyopatikana, mafanikio ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta zote. Mimi hapa nimegusia tu baadhi ya sekta chache tu, lakini hatua ambazo tunazifanya ni kubwa.